Mara baada ya kutoka taarifa kuhusiana na kufungiwa kwa wachezaji wawili michezo mitatu, hapa namzungumzia Aziz Ki pamoja na Clatous Chama. Sasa vita vya wachambuzi vimeibuka hapa, namzungumzia Edo Kumwembe na Jemedari Saidi mwana wa Kazumari. Mara baada ya taarifa hiyo, Edo Kumwembe akatoa taarifa, akatoa andiko lake ambalo aliposti kupitia peji yake ya Instagram ambayo inasema, napelekeshwa zaidi na matumizi ya common sense kuliko kanuni au sheria. Kwa mfano ile sheria ya PF3 kwamba unakaribia kufa lakini manesi na madokta wanasema hawakutibu, hauna PF3 kutoka polisi. Na tukirudi katika common sense, kanuni inayomlazimisha mchezaji kumpa mwenzake mkono. Aishi Manula anamuona Prince Dube anapaka mafuta ya nguruwe kabla ya mechi, atampa mkono? Na mgeni wa heshima ambaye jana kanitukana baa, kwa nini nimpe mkono? Ndiyo maana wazungu wakaamua fair play isiwe lazima. Zaha hapigi magoti wakati ishu hizi za kupiga magoti kabla ya mechi haijaanza hakuna adhabu. Fernandi aligoma kumpa mkono John Terry, hakuna adhabu. Suarez aligoma kumpa mkono Evra, hakuna adhabu. Adhabu iliyopewa ilihusiana na masuala ya ubaguzi. Inachekesha watu wanapodili na kanuni ambazo zilitungwa huku nusu ya wajumbe wakivuta sigara nje na waliozikubali walikuwa bize wakisubiri posho zao. Katika soka la wanawake zipo, kuna dada zetu wa Kiislamu wamefundishwa kutompa mkono mwanaume. Ni kama yule mama aliyekwepa kumpa mkono Uhuru Kenyatta. Napenda kutumia common sense kuliko kanuni, kwa sababu kanuni nyingi zinatungwa na watu wasiotumia common sense, hata huku dunia ya tatu. Ameweka kwenye mabano, Morrison na Metacha wamepiga watu, wamefungiwa mechi tatu. Is right? Kaweka kwenye mabano. Edo Kumwembe anamaliza kwenye andiko lake kupitia kurasa za Instagram ambayo alitumia kwenye peji yake. Lakini kwa upande wa Kazumari, ukiiangalia post ya Kazumari inaonekana jinsi ambavyo aliweza kuisoma common sense ya Edo Kumwembe na akaamua kurudi. Akaandika kwa ufupi tu, akaandika kanuni inasema ukikataa kupeana mikono na wachezaji wenzio kiganjani unafungiwa mechi tatu na faini 500,000. Aziz Ki na Chama wamefanya hivyo hadi ilikuwa aibu namna wanavyofanya mpaka imani za kishirikina zikahusishwa. Sasa common sense ipi tena? Kwa nini leo wengine washahukumiwa? Jemedari aliuliza, kwa nini wengine? Kwa nini leo wakati wengine wameshahukumiwa? Anwar Jabiri, tunakumbuka kwamba Anwar Jabiri alishawahi kufungiwa wakati anaichezea Dodoma Jiji. Miongoni mwa baadhi ya wachezaji ambao walifungiwa kwa kutokupeana mikono na wachezaji wenzie. Kwa hivyo vitu kama hivyo. Lakini Jemedari, hiyo ni ilikuwa ni posti, lakini kwenye caption yake, maandishi yake chini pale alika common sense ilipaswa kuonekana tangu wachezaji wengine wakiwa wanahukumiwa ni kanuni na kutumika adhabu. Leo umeng'ata viaboli ndo unahitaji common sense. Bwana, hivyo ni vita vya wachambuzi wa michezo kuhusiana na adhabu ambayo wachezaji Clatous Chama pamoja na Aziz Ki walipewa adhabu na kamati ya mashindano ya bodi ya ligi ambayo ndiyo ina jukumu la kutoa adhabu hizo, kwa maana kwa hali maarufu kama kamati ya masaa 72 ndio ametoa adhabu hiyo. Kwa mvutano ambao tumeuona hapo, kila mchambuzi amekuwa na maoni yake tofauti kuhusiana na swala la adhabu ambazo zimetolewa, kwa maana ya fair play, kwa maana ya ile ya kusalimiana mkono, lakini mchezaji kupewa adhabu. Na Edo Kumwembe kaeleweka sana kuhusiana na kile ambacho amekiposti kuhusiana na matukio mengine ya nchi zingine za dunia ya kwanza, lakini dunia ya tatu huku adhabu zinaendelea. Lakini bado Jemedari Saidi kaja kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho sisi huwa tunakifanya tofauti na kanuni, kwa sababu kama kanuni zimetungwa basi inatakiwa zifuatwe. Ndivyo ambavyo wachambuzi wameendelea kuvutana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kauli ya kufungiwa kwa Aziz Ki pamoja na Clatous Chama.
Endelea kusubscribe Lughie Sports, lakini pia kuingia na kufuatilia vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea kila siku. Asante.